La Machakos, yani kaunti ya Machakos, ambako huku katiba mpya ikitoa fursa kwa serikali za ugatuzi kuleta mabadiliko humu nchini. Gavana wa Machakos Daktari Alfred Mutua aliyapokea mabadiliko hayo kwa mtazamo tofauti kabisa. Serikali yake iliandaa kongamano la kwanza kuwavutia wawekezaji kutoka maeneo mbalimbali humu nchini na hata nje ya nchi, huku akitoa ahadi ya ardhi bila ya malipo kwao kwa iwapo wataweza ama watawekeza katika kaunti hiyo. Mwanahabari mwenzangu Mohamed Mahmoud aliweza kutuandalia taarifa hiyo hapo awali na hivi sasa anatuletea, alafu baadaye kidogo tunaanza mahojiano yetu.
Tulikaribishwa na bendera hizi zilizoonyesha kuwepo kazini kwa serikali ya gavana wa kaunti ya Machakos, Daktari Alfred Mutua. Wawekezaji walikuwa wamemiminika kutoka sehemu mbalimbali humu nchini na mataifa mengine ulimwenguni.
Sasa shida ambazo zinaendelea namna hii ni shida zangu, shida ambazo za pande hii ni shida za Kidero. Kwa hivyo mwananchi akisema naomba serikali nisaidie, tunamuuliza uko pande ya billboard ama uko pande ya billboard? Ukiwa pande hiyo shida yako ni ya Kidero, lakini ukiwa pande hiyo shida ni yangu. Hiyo nitaweza kukutatulia.
Ukidhania ni kongamano la Umoja wa Mataifa, umenoa. Ni kongamano la wafanyabiashara walioalikwa na gavana wa kaunti ya Machakos kupewa fursa ya kuendeleza biashara zao, na iwapo utawekeza katika kaunti ya Machakos, kuna kiinua mgongo, unapata ardhi ya bure.
Zile fedha ambazo tunazipata kutoka kwa Treasury hazitoshi katika hali ya kupigana na umaskini na kuwasaidia ndugu na dada zetu. Tukaamua kwamba lazima tutafute hali ya fedha na tutafute wafadhili waje Machakos, wajenge viwanda, wajenge nyumba, ndio waweze kuwapa vijana wetu ajira.
Na kama ulidhania kongamano hili la uwekezaji ndiyo vitisho pekee vya gavana Alfred Mutua, amewanunulia magari haya mawaziri wote katika baraza lake.
Katika hali ya magari, niliangalia, tulikuwa tumepewa bajeti ya kwanza inasema kwamba tutumie shilingi milioni 10 tumnunulie gavana gari moja. Ukichunguza Nairobi, watu wengi katika barabara za Nairobi hawaendeshi magari ambayo ni brand new, ni magari ambayo ni imported kutoka ng'ambo. Tukaangalia gari mpya milioni 5, milioni 6. Nikasema kwa milioni 10 naweza kununua magari matano.
Ni kongamano lililowavutia wawekezaji kutoka sekta za ukulima, ujenzi, maji, elimu, afya, mawasiliano na usafiri kutoka kwa wadau mbalimbali. Mohamed Mahmoud, KTN Leo, kaunti ya Machakos.